Kikao cha mbunge wa Malindi Aisha Jumwa na baadhi ya wabunge kilivurugwa na vijana waliokuwa na hamaki kuhusiana na mkutano wa BBI utakaofanyika hapo kesho katika uwanja wa Tononoka, kaunti ya Mombasa. Na sasa tunajumuika naye, lakini kwanza kabisa mbunge wa Malindi Aisha Jumwa na mwenzake wa Nyali Mohamed Ali wamelaani vikali tukio hilo na kudai kwamba kuna wanasiasa wanaojaribu kuwafungia nje kwenye mkutano wa BBI. Wabunge hao walikuwa wamepanga kuwa na kikao na wanahabari na kuongoza na viongozi wa pwani kando na ule utakaofanyika na wenzao kutoka eneo hilo.
Anasema okay, ndio hawa hapa, then wanaanza kuitisha pesa zetu, sijui tumetudhulumu muda mrefu. So me I don't understand hii story yote. Mara mwisho nasikia wanaita Uhuru Kenyatta, sijui na Joho, sijui nini. Hiyo ni kuonesha wazi kwamba hii ni watu wamekuja vizuri, wametumwa, wameongea, mumejionea, correct? And I urge you guys, report hizi vitu kama zilivyo, kwa sababu kama mimi nilikuwa tunaongea na media, Joho na Uhuru Kenyatta wanaingilia wapi? Na mmewasikia vizuri wakisema, oh, sisi tumetudhulumu vya kitambo, hapa ni BBI na Joho na Uhuru Kenyatta. You get? Hakuna mtu ambaye anapinga BBI. Na hivi sasa mimi nataka niwaambie, sasa ndo mnapata full meaning ya BBI ni nini.
Sasa mnavamia Aisha Jumwa ati kwa sababu amefika mbele peke yake kuongea, mnaanza kumpiga mawe. She has the right like any other leader. She has the right like any other Kenyan in this country to speak their mind. Hakuna vile unaweza kuwa unakuja unapiga mama kiongozi mwanamke eti kwa sababu hakubaliwi kufanya press conference na waandishi wa habari. Wale wamekubaliwa. Joho jana ametuambia kwamba hii ni 001. Sisi tunataka kumwambia hii sio mali yako. Hii ni mali ya wakazi wa Pwani na watafanyiwa BBI vile wanataka. BBI ya Pwani itazungumzia SGR. BBI ya Pwani itazungumzia masuala ya bandari. BBI ya Pwani itazungumzia korosho. BBI itazungumzia coconut. BBI ya Pwani itazungumzia extrajudicial killings, watoto wanaotoweka. BBI ya Pwani itazungumzia miundo misingi, barabara, afya bora.